Moja, mbili, tatu. Anabofya hapo, anabofya hapo, anabofya hapo. Naomba tupige makofi, naomba tushangilie, tupige makofi mengi. Inakwenda 4, 3, 2, 1, 0. Sasa tayari mambo yamekwiva. Naomba tushangilie kwa makofi mengi. Wana TASHICO tusimame, wana TASHICO tusimame, tushangilie.
Bali moyo wa uzalendo na mapenzi kwa wananchi wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameamua Watanzania wanufaike na rasilimali zao. Ndugu wananchi pamoja na viongozi mbalimbali, kampuni hii ni kiungo muhimu katika utendaji wa ushoroba wa kati ambao si tu unahudumia soko la ndani, lakini pia ni tegemeo kwa nchi jirani ambazo hazipakani na bahari kama vile Uganda, Sudani Kusini, Burundi, DRC, Zambia na Malawi. Shehena inayosafirishwa kwenda na kutoka katika nchi hizo ambayo inapita bandari ya Dar es Salaam na reli yetu ya kati inategemea sana huduma ya kampuni hii ili kufika inakoelekea. Kwa kutambua umuhimu huo wa taasisi hii, serikali imeendelea kufanya uwekezaji mkubwa wenye tija ili kujengea uwezo na kutekeleza majukumu yake. Aidha, nimefurahi kuona jinsi kampuni hii ambavyo imepiga hatua katika kuongeza mapato yake ya ndani kutoka wastani wa bilioni 1 kama nilivyosema kwa mwaka kwa miaka 5 iliyopita hadi kufikia wastani wa bilioni 8 kwa mwaka 2024. Hongereni sana. Hii ni ishara tosha. Hii ni ishara tosha kwamba uwekezaji uliofanywa na serikali umekuwa na matokeo chanya na kwamba watendaji mliopewa nafasi ya kusimamia mnao weledi mkubwa wa kusaidia taifa letu na kukuza uchumi wa nchi yetu. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, bibi na mabwana, natambua kwa pamoja na mipango inayotekelezwa kwa sasa ya ujenzi wa meli katika maziwa yetu pamoja na mpango wa muda ni kujenga meli katika bandari kuu. Hii ni hatua kubwa sana ambayo itaifanya kampuni yetu kuwa na ushindani mkubwa katika soko letu la ndani pamoja na la nje.
Mheshimiwa mgeni rasmi, uamuzi wa kubadili jina la taasisi yetu kutoka MSL na kuwa TASHICO unalenga kujiimarisha zaidi kibiashara pia, hasa kwa utambulisho wetu na dhamana kubwa ambayo serikali imetupatia. Tunaamini kupitia jina jipya litaakisi yafuatayo. Kwanza, litabeba dhamana kamili ya nchi. Jina la TASHICO linatutambulisha wazi kama taasisi ya Kitanzania yenye mizizi imara katika nchi yetu, tofauti na jina la awali. Jina hili linaakisi moja kwa moja majukumu yetu ya usafirishaji wa abiria na mizigo kama nilivyosema. Lakini pia litaleta ushindani katika soko la kimataifa kwa kuzingatia mpango mkakati wa TASHICO wa kutanua wigo wa shughuli zake katika ukanda wa maziwa makuu na bahari, ukanda wa maziwa na bahari kuu ya Hindi. Tunaamini jina hili jipya litafanya taasisi yetu kujiendesha kiushindani. Aidha, jina hili jipya ni rahisi kutamkika, jepesi kukumbuka na linapendeza kulitamka. Lakini pia lina lafudhi ya lugha yetu ya Kiswahili, TASHICO. Hatukutaka tuwape ugumu wa Tanzania kutamka jina. Kwa hiyo jina limetamkika kirahisi kabisa, TASHICO. Kwa hiyo tumesema linatamkika Kiswahili pia. Lakini sioni hata Mchina akishindwa kulitamka hili jina. Hata Mjapani. TASHICO ni rahisi. Kwa hiyo lina lafudhi ya Kiswahili pia. Kwa hiyo ni jina ambalo limeangaliwa vizuri na nishukuru bodi ya wakurugenzi kwa kuliridhia management ipitishe jina hilo. Kubadilishwa kwa jina la taasisi yetu, tunatarajia pia kubadilisha utamaduni wa utendaji wa taasisi, yani tulete corporate culture kutoka jina neno huduma, ambao tunafahamu kwamba tunafanya huduma pia kwa safiri, tunasafirisha abiria ambao yamkini sehemu nyingine tunazofika usafiri mwingine wote haufiki zaidi ya meli.
Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali yetu imekuwa nguzo muhimu katika kuijenga upya kampuni ya meli Tanzania tangu ilipofuta uamuzi wa kuibinafsisha kampuni yetu. Imewekeza fedha, rasilimali na utaalamu wake ili kuhakikisha kuwa TASHICO inakuwa kampuni imara na yenye uwezo wa kushindana katika soko la usafirishaji katika ukanda wa maziwa makuu Hatimaye baharini. Uwekezaji huu mkubwa umeonekana katika miradi mbalimbali ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi sitapenda kuitaja hapa kwa sababu mtendaji mkuu wa TASHICO ameieleza kwa ufasaha kabisa. Ujenzi wa meli mpya umeelezwa vizuri, ukarabati wa meli zilizopo umefafanuliwa vizuri kabisa, ujenzi wa viwanda vya ukarabati wa meli nao pia umeelezwa kwa ufasaha mkubwa sana na mtendaji wa TASHICO. Aidha, serikali imetukabidhi meli. Mheshimiwa mgeni rasmi, maendeleo yote haya yametufanya tuwe na uwezo mkubwa wa kutoa huduma bora za usafirishaji wa abiria na mizigo kwa kutumia meli zetu mpya na zilizoboreshwa. Meli zetu sasa zinaendana na jina letu jipya la TASHICO ambalo linaashiria kampuni ya kitaifa inayojishughulisha na usafirishaji kwa njia ya maji.
Miundombinu ya usafiri na usafirishaji izungumze. Sasa hivi hapa tunazindua kampuni ya meli ambayo itakuwa inafanya kazi za usafirishaji katika ziwa. Ina maana ziwa Victoria, lakini tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa. Tungependa sisi wananchi ambao tutakuwa tunatumia hii miundombinu, tuna reli ambayo inajengwa, tungependa sana kwamba mtu anayesafiri kutoka Kagera kuwepo na muunganiko kwamba anayesafiri kutoka Kagera anaenda Dar es Salaam, akishashuka kwenye meli basi aunganishe kwenye usafiri wa reli bila kulazimika kukata tena tiketi upya au kufanya mipango mipya ya usafiri. Na mtu anayesafirisha mizigo kutoka Dar es Salaam inaenda Mara, inaenda Kagera, inaenda Uganda, inaenda Mombasa, basi uwepo utaratibu wa kuhakikisha kwamba akishapakia kule Dar es Salaam basi asilazimike kufika hapa tena kuanza kufanya utaratibu mpya wa kuhakikisha kwamba tena mizigo labda abadilishe mzigo, atafute watu wengine, bwana tolee mzigo wangu pale, upeleke kwenye meli. Tungependa kwamba akiweka mzigo wake upokelewe.
Itahitajika zaidi ya bilioni 400. Ninafurahi kueleza kuwa benki ya CRDB iko tayari kushirikiana na TASHICO ili kufanikisha uwezeshaji huu. Na nirudie tu kusema, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwamba tulipokuwa ilivyokuwa Marine Services tulikuwa tulishaanza huo mchakato na tulikuwa tunasubiri tu kupata kibali kutoka serikalini ili tuweze kuendeleza katika hii mchakato. Na mkurugenzi mtendaji amesema hapa, ameeleza kwamba tunategemea kuwa na meli 8 katika bahari ya Hindi by 2030, nafikiri alikuwa anasema kitu kama hicho. Benki ya CRDB iko tayari kabisa ili kuhakikisha kwamba basi upatikanaji wa hiyo ni miundombinu pamoja na hizo meli zote hizo, benki ya CRDB itaendelea kushirikiana ili kuhakikisha kwamba basi kwanza zile meli zile ambazo zilizokuwa zimekufa tunazifufua, lakini pia uundwaji wa meli mpya pamoja na uanzishwaji wa matenka tulikuwa kwenye process ambayo tulikuwa tunakwenda. Mheshimiwa Naibu Waziri, tukuhakikishie kwamba benki ya CRDB iko tayari kabisa kushirikiana na TASHICO ili kuweza kuhakikisha malengo.
Tunaomba muendelee kuiamini benki yetu. Kwa muda mrefu sana benki ya NMB kwenye taasisi ya kifedha hapa Tanzania tumekuwa ni benki kiongozi, lakini nimemsikia mkurugenzi mtendaji akisema hapa kwamba wao loan to equity hawana shida sana. Itakapotokea space basi tuwakaribishe sana NMB. Mkurugenzi, nitaka nikupe taarifa pia, sisi NMB tunatambulika kuwa ama tumepewa tuzo ya benki salama zaidi Tanzania. Kwa hiyo utakapofanya uwekezaji kwetu utaendelea kuwa salama.